Sheila, how are you doing today?
I'm good. How are you?
I'm fine, thank you. Happy, very happy to see you. Looking good as always. Nipe salamu.
Kama kawaida.
Top shot, si ndio? Uko namna gani?
Fiti.
Amazing. Hujanimiss hata kidogo?
Oh, mi kama mwalimu, wanafunzi wangu ndo kipaumbele mbele kabisa, lakini kidogo tu though.
Hata sijasikia vibaya. Hata sijasikia vibaya. But as a matter of fact, wameona wanafunzi wako wamekuwa wakiuliza sana.
Aha.
MOGO ni nani?
Ah, wanafunzi wangu wamekuwa wakiuliza hata kuanza na hiyo topic.
Yes, kabisa. Ah.
Sawa sawa, tutaanzia tu hapo. MOGO ni financing company ambayo inapatiana mikopo ya logbook loan, tunapatiana pikipiki, tunapatiana tuktuk, gari na pia tukaintroduce pia tunafanya mikopo ya simu na pia check off loan.
Yeah. Mikopo ya simu na pia check off loans. Kwa ufupi nafanya shughuli mingi sana.
Sana sana sana.
Swali la pili, si ndio? Just about MOGO. Mna target nani sana? Ni nani mnataka kusaidia sana katika nchi ya Kenya, of course? Kwa sababu yeah.
Kila Mkenya, kila Mkenya, kama unataka kumiliki pikipiki yako, unataka kumiliki gari, unataka kumiliki tuktuk, kama wewe ni mwalimu tuseme unakuja check off, unataka smartphones, tuko teknolojia ile yenye tunahitaji kutumia smartphones pia, au wote, in short ni kila mtu kwa Kenya mzima, kwa sababu one point, kama hautataka pikipiki utataka gari, kama utataka hiyo utataka pesa, so kila mtu ndo tunataka.
Kabisa kabisa, yeah. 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 Yes, absolutely. But unajua umeongelea kama unataka kumiliki, perhaps kama namiliki already.
Ah, ndio.
Example, mimi labda niko na gari yangu hapa, lakini nataka loan. Pia mnafanya hiyo, si ndio?
Ndio, hiyo ndo tunaita logbook financing.
Logbook financing.
Ndio.
Bado iko available kwa pikipiki as well?
Yes, pikipiki, tuktuk na magari zote tunafanya logbook loan financing.
Aha. So kwa ufupi mtu anataka logbook loan. Ako na logbook lakini anataka loan. Mko sawa.
Ndio.
MOGO ndo jibu. MOGO ndo jawabu.
Joji.
Umesikia Kiswahili kwanza? MOGO ndo nani? Ndo jawabu.
Jawa.
Nataka kuuliza swali moja important sana wasee wetu wanafaa kujua. Si ndio? Mkopo una sehemu gani na gani na gani? The main components of a loan.
Upande wetu mkopo una sehemu nne. Ya kwanza ni principal ambayo ni ile value ya hiyo asset, kama tuseme ni pikipiki unapatiwa ama ni logbook loan, hiyo ndo the principal ambayo unapata.
Absolutely.
Kuna kitu tunaita interest, kuna mambo ambayo inaitwa fees and charges na pia kuna other costs.
So hapo kwa fees and charges ndo kunakuwa na hidden costs hapo, wanasemanga wewe umefichia kitu hapa ndani.
Ba, exactly. Sasa hapo ndo unapokuwa, ndo maana kila wakati unachukua mkopo ulizia kila kitu kuhusiana na loan components yako, kwa sababu watu wengi hawajui hizo kategori zote.
Aha. Yeah. Okay, yeah.
Utakuta kwa loan yako unaweza kupatiwa, unadhania ni principal peke yake unalipa.
Yeah.
Kama umechukua kwa mfano 1,000, unatarajia ukimaliza kulipa 1,000, hiyo ndo pesa unamalizana nao, lakini uelewi pia kuna kitu inaitwa interest. Kama umechukua kama ina additional cost, wewe mwenyewe ndo unafaa uangalie all the components kwa loan yako.
Yeah. So kuna kitu watu nimesikia watu wakisema sana, kuna flat, kuna reducing, hapo kwa riba. Unasikia hiyo kwanza riba. Najua mpaka mimi najua riba ni nini.
Nashangaa unajua interest na Kiswahili.
Mana bad. Mana bad man. Kuna flat na kuna reducing balance.
Au hizo ni types ya interest rates ambayo kuna hiyo aina mbili, kuna flat rate na kuna reducing balance.
Aha, type of interest, okay. Okay.
Napenda kama kawaida vile nilianzia nikisema napenda kutumia sana na mifano na tutatumia tu 1,000 kama mfano.
Yeah.
Tuseme kwa kampuni umekuja ukachukua mkopo wako
Kwa brown 1000.
1,000, hiyo ndo pesa tuseme umeambiwa ni value yenye unafaa kuwa unachukua ambayo ni principal.
Kabisa. Yes.
Lazima utarudisha ikiwa na interest, na ukichukua na flat rate, interest ambayo unacalculatiwa kwa wiki ama kwa mwezi, inategemea na loan yenye umechukua, inacalculatiwa dhidi ya hiyo balance yenye umechukua ambayo ni 1000.
Yeah. Okay.
So kama tumecalculate wiki ya kwanza ama mwezi wa kwanza unafaa ulipe ikiwa na additional 100, utalipa hiyo 100 hadi ukamilishe loan yako all through.
All through the payment period.
Ni flat kabisa, inatumika na hiyo pesa ambayo ulichukua ambayo ni principal payable amount. And then kuna category ya pili ambayo ni reducing balance. Reducing balance interest ina calculate dhidi ya balance ya hiyo wiki ama hiyo mwezi ambao umechukua. Tuseme kwa mfano umepatiwa the same 1,000, umelipa, tuseme principal imefika kiwango cha 500.
500.
Interest ambayo utakalkulatiwa kutoka hapo tena kuendelea ni hiyo 500. So ukute wiki nyingine tena imefika 450, unakalkulatiwa interest na 450.
450.
So mwisho wa maneno reducing balance huwa chini compared to mtu mwenye analipa na flat rates.
Nimesikia ukisema mwisho wa maneno, eh? Kwa ufupi unasema interest ya huyu mtu anatumia reducing balance from the start na pale mwisho haitakuwa the same, itakuwa ina change every week. For example, kama ni installment yake anafaa kulipa per week, itakuwa inabadilika kila wiki na ikireduce.
Ndio. Installment hubakia the same, lakini kenye unatuma in terms of interest huwa inabadilika kwa flat rate na inabadilika kwa reducing balance. Kwa flat rate ita maintain. Kama ulianzia na 100 ni 100 hadi mwisho. Lakini kama reducing balance, kama ulianzia na 100 depending na balance yako, kwa sababu inaenda ikireduce, utaenda ukilipa ikipungua ikipungua, kwa sababu una calculate your interest dhidi ya repayment amount yenye imebakisha ambayo ni principal.
So, aha. Very, very nice. So swali la muhimu hapa, si ndio? MOGO inatumia mbinu gani? Ni reducing balance, money flat rate?
MOGO completely inatumia reducing balance interest.
Kwa mwelekezo wako kama mwalimu, ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya?
Ni kitu kizuri kwa sababu hakuna haja ni kucharge interest kulingana na ile pesa yote yenye ulikuwa umechukua tukianzia, na kukalculatia tu interest kulingana na hiyo balance ambayo imesalia hiyo wiki ama hiyo mwezi ambayo tunazungumzia.
We want to talk about the things someone should know before achukue loan. Ni nini hizi? Yaani before hata sijui story mingi, anataka loan. Yes, nimekuwa nataka 15 Gs. But before nichukue loan, ni nini na nini nafaa kujua?
Kwanza kabisa unafaa ujue total loan amount yenye unafaa kuwa unalipa kwa mkopo wako, kwa sababu mtu Si yenye tu unapatiwa, jua total, ni venye tu nilisema, ujue loan yako amount ina consist of nini.
Sio yenye tu napewa.
Unaweza kuta tu upande wako unachukua principal na unadhania utarudisha ikiwa principal peke yake. Na kuna kitu ambacho tunaita interest ambayo kila mkopo unao, sio upande tu wa MOGO peke yake. Pia unafaa uangalie gharama zote zinakuja na loan yako, unachajiwa, kuna hidden fees, kuna upfront cost zenye unachajiwa, kuna gharama kama insurance, kuna tracking fees na mambo hayo yote unafaa kuwa unaangalia. Pia uangalie pia mkopo, kwa sababu mkopo pia ni kitu lazima ambao urudishe. So ukichukua mkopo na hauna any other source of income ya kurudisha, unaona itakuwa tatizo, tutakuwa tunavurutana upande wa kulipa. So unachukua mkopo juu ya raha na starehe na maybe tuseme mambo ya
Ogopa. Ehe, okay.
Hiyo ni ogopa tu kabisa, achana.
Ehe, okay.
Mambo kama hayo unafaa uangalie kabla uchukue mkopo wowote.
Kuna mtu anaitwa Alfan K Minanga anasema, will the payment fluctuate between dollar and Kenya shillings?
MOGO hatu issue any loan na dola.
Kabisa. Na dollar.
MOGO tuna issue loans in Kenyan shillings purely.
So the myth going around wanasema, oh, MOGO anapeana dola, hiyo uongo tu.
Hatupatiani loans zozote ni dola.
Hiyo bado. Hiyo uongo mtupu.
Ndio.
Okay, wanasemanga uongo mtupu haulambwi, ama wanasema gani? Mwalimu, tufunze Kiswahili.
Mkono mtupu haulambwi.
Ai, mbaya.
Jamani. Uongo mtupu imetoka wapi?
Nimefeli. Kuna mtu hapa anaitwa Esther Gisemba. Uko tayari? Are you ready? Anasema mimi nataka loan in cash. Naweza pata ama?
Sasa hapo hatupatiani soft loans. By soft loans tunamaanisha tunafanya asset financing ambao tunakupatia pesa dhidi ya logbook yako. So ukiwa na logbook kama ni ya pikipiki, ama ni ya tuktuk, ama ni ya gari, unaweza weza kuaccess pesa. Lakini soft loan kama tuseme kampuni zingine za simu hatupatiani.
So ukisema dhidi unamaanisha mtu akiwa na gari, analeta gari yake, mnafanya valuation, mnalipisha valuation.
Hatufanyi, Free valuation, yeah.
Free valuation. Wanapiga pale valuation moja safi sana, best in the world, si ndio? Halafu anamwambia, oh, wewe unapatiwa 100K. Hiyo ndio inamaanisha.
Hivyo ndo namaanisha kabisa.
Sio ati mimi kama nimekoma nataka 15 Oasis. Nakuja kwenyu mnanipatia, mnanikanja, mnanitoa kwa ngori.
Ukiwa na logbook wetu tumesema ni asset unayo, na nimetaja ni pikipiki, ni tuktuk ama ni gari, tutakupatia mkopo dhidi ya logbook ya hiyo ambayo umekuja nayo.
I like it, I like it. So kwa ufupi, kwa swali yake, hakuna cash loan.
Hakuna cash loan, ni logbook loans peke yake tunapatiana.
Soft loan, In the meantime guys, kama kuna swali yoyote pale Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, tupo pale, and of course giving you all the best majibu, tuko hapo just to ensure that you guys are well served and well attended to. In the meantime, ikubambe mtu wangu. MOGO ni yetu.
MOGO ni yetu.